لبيك ثار الله، نحن مبرة.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم رجسا وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول المولى عز وجل في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وآله:
اللهم صل على محمد وآل محمد.
من كنت مولاه فهذا علي مولاه. وقال أيضا حبيبنا المصطفى على لسانه الكريم: لولاك ما عرف المؤمنون من بعدي. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tunatoa mkono wa pongezi kwa Waislamu wote katika ulimwengu huu na haswa Arusha kwa mazazi ya Khairul Bariya ambaye si mwingine ni Maulana Amirul Mu'minin alayhi alafu salamu wassalawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya aliyan bihi al-ula qad ta'ala wa amiran bihi al-wujudi tasama. Anta lilmustafa, anta ya Ali lilmustafa wazirun wa wasiyu wa dhalla man yata'ama. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وهذا خاص للشيخ الشبيري لأنه ضيف رسمي. استمع جيدا يا شيخ سماحة الشيخ من ناكورو. أنشد البلبل قولا بدأه الله أكبر، إن بيت الله حقا قد تعالى وتنور وجميع الخلق منه قد تزين أو تعطر، إذ به نور تجلى من قريش. أيها الشيخ شبيري آني هيدرا هيدرا. صل على أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni furaha na ni mazazi ya kiongozi wa umma baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kiongozi huyu ni kiongozi adhimu, Isije ikakawa tafsiri yake tunazungumza mtu wa kawaida, hapana. Ndiyo maana katika shairi niliyosoma nikasema khairul bariya. Kwenye aya katika Suratul Bayyina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ni nyingi ambazo zimemshukia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ambaye amezaliwa na tunasherehekea mazazi yake haya matukufu. Aya ambayo katika Suratul Bayyina inabainisha Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Kutoka katika ulimi wa Bwana Mtume, ulimi mtukufu, Mtume hapa aliwaambia maswahaba kwamba khairul bariya, akamwambia maswahaba anta ya Ali wa shi'atuka, ni wewe Ali ndio khairul bariya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mazazi ya Amirul Mu'minin ni muujiza. Kuzaliwa kwake ni muujiza tosha, kwa sababu alizaliwa wapi tutaona, kwa sababu leo ni siku ya furaha, tuangalie historia tu ya mazazi yake, kwa sababu hata ukipewa uchawi uweze kumzungumza Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, hutoweza. Kwa hiyo tuzungumze kwa ufupi kabisa, tuangalie historia ya mazazi yake. Ni mazazi adimu, ni mazazi ambayo hawajapata kuzaliwa viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba katika ulimwengu huu. Na tunaweza tukasema kana mauliduhu tauhidu, mazazi yake yalikuwa ni tauhid. Kwa sababu nini? Alizaliwa wapi na kwa nini alizaliwa pale, na sababu yake ni ipi, au hikma yake ya kuzaliwa pale ni ipi? Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ndugu zangu, watu wengi wamezaliwa katika ulimwengu huu, lakini mazazi ya Ali ibn Abi Talib Amirul Mu'minin ni maalum, na hapo panahitaji tadabbur katika mazazi yake tu. Na ndio maana nikasema mazazi yake yalikuwa ni tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazazi, kuzaliwa kwake. Aina kana miladuhu fil Kaabati sharifa, mazazi yake yalikuwa katika Kaaba tukufu. Kwa nini Kaaba tukufu? Mazazi yake yalikuwa ni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa tukufu, nyumba ambayo ilitoa nuru, tashashaa anwaru, nuru pale ilitoka siku alipozaliwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya Ali, ya Haidar, ya Haidar al-Qarrar, rabbaka an-nabiyyu al-Mustafa bihijri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndiye aliyekulea katika mapaja yake. Wallahi Ali, mazazi katika nyumba tukufu, malezi kutoka kwa mtukufu wa daraja. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nafikiri picha unaipata sasa. Wewe ulioshikamana na wilaya, ringa, jidai, mfuate Ali, msome Ali, tafakari elimu ya Ali. Itoshe kumswalia Bwana Mtume kwa sauti ya juu, zawadi kwa ahli albayt, salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, siku alipozaliwa ashraka bukaul harami Makka, ilitoa mwanga ile sehemu ya pale Makka, Makka tukufu pale ilitoa mwanga. Sehemu hii kwa nini ilitoa mwanga? Ni kwa sababu ya kuzaliwa Amirul Mu'minin. Kaaba tukufu ndiko alikozaliwa. Kuna riwaya za mazazi yake matukufu na zimepokelewa na pande zote mbili za makundi ya Waislamu, al-am wal khassa, fakhudh min al-khassa utruk min al-am. Riwaya inapokelewa kutoka kwa al-Imam Jafar Sadiq al-Musaddiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Ibn Abbas siku hiyo alikuwa amekaa na bwana mmoja anaitwa Yazid bin Ka'naba. Alipokuja mama yake Amirul Mu'minin Fatima bintu Asad pale Kaaba akizunguka, Ibn Abbas na huyu sahaba wake walikuwa wamekaa, walimuona mama yake Amirul Mu'minin Fatima. Fatima alipokuwa pale alikwenda kufanya nini? Nyumba ni ya Mwenyezi Mungu, nyumba inahitaji kufanya tawafu, kuna kumuomba Mwenyezi Mungu katika eneo hilo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka hii siku maalum ya mama huyu mtukufu aende katika eneo lile. Lakini alipofika katika eneo lile alihisi uchungu. Afanye nini? Akimbie aende kwa wakunga? Afanye nini? Aite kina mama wamsaidie? Hapana. Mwenyezi Mungu ameweka njia ya mama huyu aweze kujifungua kwa salama wasalmini, na aweze kumleta kiongozi wa umma baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kaaba tukufu, ndugu zangu, ilimpa nafasi Fatima bintu Asad aliponyanyua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu na kutawassal kwa Nabiyullahi Ibrahim, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi wa kujifungua, Kaaba tukufu iliachia upenyo na kumkaribisha mama huyu mtukufu, mama aliyekuwa mcha Mungu, mama aliyekuwa kabla ya hapo katika dini ya Ibrahim na baadaye akawa katika Dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaingia akenda ndani ya Al-Kaaba, fi jawfi Al-Kaaba. Na ndio maana tunaposema kwamba kana mauliduhu tauhid, madha nani? Unzur aina ulida, fi jawfi Al-Kaaba. Wa idha shi'ta faqul fi qalbi Al-Kaaba, wa idha shi'ta faqul fi dakhili al-Kaaba. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, ni furaha sio huzuni. Kwa hiyo tufurahi kwa mazazi haya matukufu. Sasa riwaya inasema au zinasema, ziko nyingi, na ukitaka nende kwenye Biharul Anwar utazikuta katika kitabu cha khasa, sio ama. Alikaa kwa muda wa siku 3 pale, na tutaona yeye mwenyewe alipotoka na Al-Mauludu Al-Mubarak Qaidul Ghurri Al-Muhajjalin wa Imamu Al-Masharik wal Magharib Asadullahi Al-Ghalib alayhi alafu salamu wassalatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alikaa pale kwa muda huo, wamama wa Makka wanamtafuta Abu Talib, anamtafuta, japo Abu Talib alijua kwamba yuko pale, lakini ni sehemu maalum. Na kwa nini ilikuwa maalum? Lazima tujiulize, limadha, kwa nini ilikuwa maalum? Na ndio maana ndugu zetu, ukitaka kusema kwamba unaweza kuanisha maneno haya na ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa wanapofika katika khutba ya Ijumaa wanasemaje? Karramallahu wajha. Kuna uhusiano hapa, ndio Mwenyezi Mungu alianza kumwandaa huko. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ndugu yangu Muislamu, unaachaje kiongozi aliyozaliwa katika nyumba tukufu, mama mtukufu, unachukua aliyozaliwa sehemu zile sio tukufu? Unaachaje al-Imamu al-Ma'sum aliyozaliwa hajafungwa na vijinguo au tuseme matambara tuliyofungwa sisi au wale, unamwachaje yani? Hebu tumpongeze Imamu Ali kwa kumswalia Mtume kwa sauti salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, kumtaja Ali ni furaha kwa sababu yeye ni khairul bariya. Min lisani Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul man lam yaqul aliyan khairul bashar faqad kafar. Idhhab ila alkitab as-sawa'iq al-muhriqa, idhhab ila hadha alkitab fattali. Kwa hiyo Ali mazazi yake ni matukufu, kazaliwa katika nyumba tukufu, maandalizi yake ni kabambe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, man hadama al-asnama, man hadama al-asnama fi al-Kaaba, man, mbona msemi?
Ali.
Mnaogopa?
Basi maandalizi Mwenyezi Mungu alimfanyia kuanzia mazazi yake, na akaja akayateremsha yale masanamu yote, kina Lata, kina Uzza, kina nani nani, na majina ya kikwao huko. Angekuwa kule kwetu hata sisi tungewapa majina ya kikwetu. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, haraka haraka kutokana na muda, kaswida bado ziko. Thumma baada ya mazazi, ngoja tumwangalie, tumpe heshima mama yake Amirul Mu'minin Fatima bintu Asad. Lamma wada'atuhu, zamani alipojifungua mtoto huyu ndani ya Kaaba, thumma kharajat ba'da rabi' wa biyadiha Amirul Mu'minin alayhi salam. Alitoka siku ya nne na mtoto huyu almauludu almubarak, mtoto huyu mzuri nadhifu, kama nilivyosema ni mtoto ambaye kazaliwa mtoharifu katika nyumba toharifu iliyojengwa na watoharifu, Nabiullah Ibrahim na Ismail. Alisema baada ya kufika pale, akasema alipoona watu wamekuja, akawaambia inni fudhiltu ala man taqaddamani, mimi nimependelewa kwa wale walionitangulia, minan nisai, katika wanawake. Anawaambia mimi nimependelewa kwa Asiya binti Muzahim aliyekuwa imraatu Firaun, kama mtakumbuka Qur'ani inamtaja. Nimependelewa kwake yeye Asiya bintu Muzahim, alifanya ibada yake katika hali ngumu, mazingira magumu, kutokana na nini? Na hali ya Firauni ya kukufuru kwake na kuamuru wafuasi wake wamfuate katika ukafiri wake. Kwa mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mwema. Na hapo tena usigawe. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na hapo tena akasema, na hapo tena akasema Fatima bintu Asad, kwamba vile vile nimefanywa bora mimi kwa Maryamu bintu Imran, Umu Isa, mama yake Isa. Kumbuka kwamba yeye alipotaka kumzaa Isa, Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba atikise mtende ili apewe ule unafuu na aondolewe machungu yale, kwa sababu alitamani kwamba angelikufa kabla ya jambo lile. Maryam mama yake Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimwambia wahuzi ilaiki bijiz'in nakhla, tikisa shina la mtende, shika vizuri, tusaqit alayki rutban janiya, tusaqit fil amri tasaqata ala wazni tafaala. Kwa hiyo alipotikisa ule mtende, alafu tende zile rutban, tende zile zilidondoka. Kwa hiyo akafanya nini?
Mwenyezi Mungu akamwambia kula, na akala. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala
Unaona hapo eh? Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi Maryamul Batuli. Fatima bintu Asad, mama yake Amirul Mu'minin, anasema yeye alifanya bora kuliko wanawake hawa wengine. Anasema wa anni, na mimi nilipoingia, lama dakhaltu baita Allahi alharami, nilipoingia nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, yeye anasema fa akaltu min thimari aljanna. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Raita almawdhu huna kaifa daqiq? Ay wallah, ay wallah.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad.
Fa akaltu min thimari aljanna, nikala mimi matunda kutoka peponi. Mama yake Isa alikula tende zile. Fatima bintu Asad akala matunda akiwa ndani ya Kaaba kabla ya kumzaa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Min thimari aljanna, matunda kutoka peponi. Anasema falamma aradtu an akhruja hatafa bi hatifun. Sasa nilipojifungua nataka kutoka, akaita muhitaji. Hatafa ya hatifu, hii ambayo mnasema atuni hatifan, mnapiga ile simu. Hatafa li hatifun, hatifun ismul fa'il. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Muhitaji akamwambia ya Fatima tu, ewe Fatima. Muhitaji huyu ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajatumwa na wauza kuku eh? Sawa jamani eh? Tufurahi ndugu zangu. Ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Fatima tu samihi Aliya, mwite huyo mtoto mzuri ambaye anamuandaa maandalizi yake ni kabambe, mwite Ali, mwite Ali. Kabambe kabisa ndugu zangu, isomeni. Kuna ndio maana tukasema yani mazazi yake ni tauhidi ndugu yangu. Tauhidi sikumpekesha Mwenyezi Mungu. Kazaliwa Kaaba, ndani ya Kaaba akaporomosha masanamu kwenye Kaaba, akatoharisha Kaaba. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo yeye ndio aliyekuja akawatia adabu mushirikina wa Makka, na ndio maana walimpa tabu katika maisha yake alipoondoka mtukufu wa daraja. Walikuwa wakikumbukia kule kina Lata wal Uzza. Kwa ndugu zangu, tukatafakari mazazi yake. Nimalizie maneno haya ya mama mtukufu, mama wa kiongozi wetu Amirul Mu'minin, kiongozi wa umma. Aqdakum wallah, wallah, wallah. Hadha kalamu min Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Kwa ni kiongozi wa umma, akamwambia ya Fatima tusamihi Aliyan, jina hili. Yule mtu aliyetumwa akamwambia, aliyenituma ni Al-A'la, Ni Al-Aliyul A'la, fasamihi Aliyan. Hadha la yahtaji tafkir huna liman yuhibbu an-nahwa wa yuhibbu as-sarfa wa halumma jarra. Hadha al-ism mushtaqun, jina lake limechukuliwa katika jina la Mwenyezi Mungu mtukufu. Na yeye Mwenyezi Mungu na alimwambia mama yake samihi, na japo alipokuja kwamba Abu Talibi baba yake Amirul Mu'minin, akaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alimuita hivyo hivyo Abu Talib, lakini jina hili ni mukhtaru min qibali Allahi azza wa jal. Al-Aliyu al-A'la yaqulu laki samihi aliyan. Mwenyezi Mungu mtukufu anakwambia mwite ni Ali. Ndugu zangu, kutokana na wakati, kama tulivyosema maneno ni matamu, lakini tukiangalia muda anazidi kusonga, na sijamalizia ibara hiyo ya mama huyu mtukufu, lakini kama tulivyosema, Ali ibn Abi Talib ni imamu aliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu huyu tunayezungumza, hatuzungumzi tukampima na imamu wa kijenge. Tunamzungumza al-Imamu al-Ma'sum. Na kama mlivyoona maandalizi yake, haya maandalizi ni matukufu, na yeye ni mtukufu. Na yeye mwenyewe katika Nahjul Balagha anasema, kwanza alipozaliwa mama huyu mtukufu, alipotoka na mtoto wake, alipopokelewa na Bwana Mtume, fadhammahu, Mtume alimkumbatia. Mtume mtukufu anamkumbatia mtoto mtukufu. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hivi vitu huwezi kuvikuta vimekusanyika kwa kiongozi yeyote baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayupo. Viongozi wengi waliokuja ni wale tunasema radhiyallahu, ni wale kabla ya Uislamu wameweza kuzika watoto wa kike hai, wameweza kufanya mambo mengine kabla ya Uislamu, mambo ambayo ni aibu wamefanya. Ndio maana yeye kwenye Sunan Ibn Majah, hii hadithi huwa naipenda sana, anasema bwana, hili neno Siddiq linatumika kwa watu, lakini wanalitumia kimakosa. Kwenye Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Majah min sihahi sita za Ahlu Sunna wal Jamaa, ni katika sahihi sita za ndugu zetu Masuni. Kuna hadithi inasema, Imam Ali anasema mwenyewe, ana Siddiqul Akbar. Tulisomewa hapa maneno haya mbele, akasema ma qalahu illa kadhabun, anadai ni Siddiqi ni muongo. Ala sighat fa'al kadhabun. Kwa hiyo hadithi iko kwenye Sunan Ibn Majah. Kwa hiyo usiseme sema Siddiq ukawa unaiba sifa za watu ukaenda anta kadhabun. Allahumma salli ala. Ndugu zangu, elimu yake, na mtu ana wasiwasi na elimu, Na watu walikuja wanasema sijui fulani jamaa al-Qur'an, waacha we. Idhhabu ila Fathul Bari sharh as-Sahih al-Bukhari وانظر دقق جيدا. ابن الحجر العسقلاني يصرح أول من جمع القرآن، أول من جمع القرآن هذا هو الإمام المشارق والمغارب. Yeye ndio kwanza kusanya Qur'an, elimu yake haina shaka. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu alituletea imamu. Mimi saa zingine huwa nafikiri sana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka katika dunia hii kwenda kwa Mwenyezi Mungu, aliacha Qur'ani haina fata wala kisra wala dhumma. Ungesomaje kama sio Ali? Ikiwa ndugu zangu Qur'ani ina fata na kisra na dhumma, hiyo dhamma iliyokuwepo tunapata shida, tunakamatana. Sasa kama ingelikuwa haina ile ingekuwaje? Allahu Akbar. Assalamu alayka ya zawjatal batuli, alayka alafu salamu wassalatu salawat. Tumtaje Ali, tumpe heshima, tumtukuze heshima alipewa na Mwenyezi Mungu. Wewe hata ukamia ukabonyea kama wale jamaa walibonyaga siku ya Khandak alipotokea la Amr ibn Abdul Udd al-Amiri, kwa sababu aliita jamaa wako wanajidai Yesu. Ndugu zangu wale jamaa, si unajua kama hata darasani mkikaa hivi mwalimu anataka kuuliza swali, kama hujaelewa unafanya nini? La. Kwa hiyo watoto mtaani wanasema unabonyea kizenji. Nimalizie. Siku moja Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, kila ukizungumza tawadhu, zuhudi, kulishi, nenda kwenye siasa, hadha huwa ustadhu siasa fi kul, mpaka kwenye kilimo ndugu yangu. Hakikatan idhab ila Nahj al-Balagha, huyu ndio imamu amekusanya kila nyanja, kila nyanja. Unachukua Imamu Ali ibn Abi Talib siku moja amekaa katika msikiti, maliza kwa maneno haya, wakaja, alikuwa anakaa na maswahaba zake, jamaa amekuja pale, Ali tunamzungumza katika maneno yake, akaangalia wale jamaa, akaona jamaa kuna wengine wanataka kumchallenge, wengine ni nini, vitu kama hivyo msikitini. Sasa wakamwambia, ya Amir al-Mu'minin, hadithna, hebu tupe maalumati hapa, tupe maalumati, tupe elimu hapa, tuhadithie. Kaangalia akaona wengine ndani yao kuna watu wanataka kufanya mambo kama kumchallenge hivi na nini. Tunapomzungumza Amir al-Mu'minin akaona mauhibal ilahi. Oh. Hey. Sal Badran, iulize Badri. Kama hutaki kaiulize Badri. Vita Badri. Na ukitoka hapo nenda Uhudi. Wakati wengine wanakimbia mpaka miguu inapiga huku. Au uulize Dhulfiqar. Kwa hiyo wale mabwana walipokuwa wamekaa pale, mama akawaangalia, maneno ni marefu, lakini walipotaka awahadithie akawaambia, kalami sa'bun mustas'ab, maneno yangu ni magumu, yanashindisha, hamtoweza nyinyi, nikisema hamtoweza. Wale jamaa akaona sisi ni Waarabu na wewe ni Mwarabu bwana.
Kumbe hawajui ana madinatul ilmi wa aliyun. Allahumma salli. Ndugu zangu, kwa haya mazazi nadhani hakuna mtu anaenda kazini. Nimalizie katika haya maneno nikate. Akasema katika maneno yake alisema, ana uhyi wa umit, ana al-awwalu wal-akhir, ana adh-dhahir wal-batin. Wale mabwana waliposikia haya maneno, ukamwambia maneno haya Ansari Sunna, atakukata hata kufuru, umekufuru. Maneno yanahitaji hawa warasikhuna fil ilmi. Qur'an inasema maneno sio maneno sokoni haya. Wale mabwana walihamaki, baadhi yao wakataka kutoka. Imamu akaona hawa watakwenda kule, wengine wanasema fakadi kafara, fakadi kafara, si unajua tena amekufuru, zile jazba zile. Wakaambia mlango huo jifunge, mlango ukajifunga, atoke waende wapi? Yakaeni hapa. Sasa niwaambie maana mkienda kule mtanapotosha nyie. Kama mimi niliwaambia maneno yangu magumu mkahitaji, nimezungumza mwatoka. Sasa sikilizeni maana yake. Niliposema kwamba ana uhyi wa umit, msije mkafikiria kwamba nimesema hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Mungu. Hapana. Akaambia mimi sinahuisha sunna na nafisha bid'a. Wakasema naam, naam ya Amir al-Mu'minin. Akaendelea kuwapa habari Sallallahu Abul Qasim Muhammad. Akaendelea akawaambia, niliposema ana al-awwal wal-akhiru, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, si mimi ndio wa kwanza mnajua niliyemwamini mtume? Sema ni wewe. Si mimi ndio wa mwisho kumlaza mtume kwenye kaburi lake? Salawat salli ala Muhammad. Sasa mwatoka kukimbia mwenda wapi? Tulieni. Alipowaambia na dhahir wal batin, kaambia mimi sinajua kitabu cha Mwenyezi Mungu aya zilizo wazi na za ndani. Kaambia ndio. Ambia sasa mlikuwa mnaenda wapi? Kwa ndugu zangu, haya ni mazazi ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hakikatan nyumba zimejaa furaha katika siku ya leo. Kama mnavyoona mbele yetu kuna vitu vizuri vinakuja kwa ajili ya mazazi ya mtukufu huyu kiongozi wetu Zawjul Batuli Aliyun al-Murtadha. Niishie hapa ili tupishe shughuli zingine, na kwa baraka ndugu zangu kwa siku ya leo na mazazi haya matukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya kheri, na kwa baraka ya siku hii na mazazi haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mgonjwa miongoni mwetu na wagonjwa wote walioko majumbani na hospitalini na waliokuwa kwamba wana matatizo ya aina mbalimbali, kwa baraka ya siku ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponye wagonjwa wote, atuondolee mabalaa. Ndugu zangu, tusome ama yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu su mara tano kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amma yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amma yujibu المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما يجيب المضطر دعاه ويكشف السوء. محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala.